Wa korosho ukiwa umestawi vema katika shamba hili lililopo katika kijiji cha Vikalakala, Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Naona raha, naona raha na napata usingizi.
Unapoona maua kama haya.
Kama haya yanakuja, basi naona raha, lakini siutegemei kwa maisha yangu. Huu nautegemea uwe ni mfano kwa wenzangu.
Hili ni shamba la ekari zaidi ya 40 linalomilikiwa na Mzee Mwinyi. Mzee huyu hivi sasa ana umri wa miaka 97. Baada ya kutuonesha shamba lake zuri la papai, leo ni zamu ya korosho, ambapo amefuata kanuni za kilimo bora kuhakikisha anapata kilicho bora.
Karibuni hivi tumesikia kwamba korosho zinapanda bei katika nchi wanazolima korosho. Na mimi si mkulima korosho, lakini niliposikia hivyo nikaona hebu na mimi nijaribu itakuwaje huku kwetu, na kile kitu ambacho serikali au wananchi wa Tanzania watapata manufaa mazuri, na mimi wacha nijitoe kwanza. Wacha nianze mimi, halafu kama kweli basi ndugu zangu waone na wapande.
Mzee huyu akiwa nami katika shamba lake hili jipya, anabainisha siri yake ya kufanya kilimo tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti.
Mazao yanategemea na ardhi. Ardhi ikoje? Ardhi ya hapa inakubali hichi, ardhi ya hapa inakubali hichi. Na mimi nisaidie serikali kuwatangazia nani watu kwa jamani, kilimo kadhaa kadhaa kinafaa vizuri mahali kadhaa kadhaa kadhaa, na kilimo kadhaa kadhaa hakifai vyema, msipoteze nguvu zenu.
Zao la korosho kwa sasa ndio linamuumiza kichwa, akihakikisha anapata mafanikio zaidi na kuwa mfano kwa wakulima wa zao hili, jambo ambalo mtaalamu wa kilimo Lucas Malembo akithibitisha kuwa zao la korosho ni dhahabu iliyolala.
Naamini kwamba zao la korosho kwa sasa hivi ni zuri. Na mimi natoa mfano kuanzisha hili kusadikisha hayo ninayoamini.
Zao la korosho ni zao la kibiashara na kwa miaka mingi limekuwa likitupatia fedha za kigeni, na bado zipo changamoto kimsingi ambazo naziona. Bado tunauza korosho ghafi kwa kiwango kikubwa. Tunachakata 10% tu, maana yake 90% ya korosho yote tunaozalisha tunauza korosho ikiwa ghafi. Lakini kwa kufanya hivyo tunasafirisha ajira nje ya nchi.
Mzee huyu mwenye furaha wakati wowote unapokutana naye, akiwa na sia nzuri, ameniachia ujumbe huu kwa vijana wenzangu.
Mimi nililima sio haya, sijauza bado kwa sababu kidogo, lakini kabla yake nililima, nilipata mapesa kule, kasema mama yangu we, mapesa mbona mengi haya, hayakuwa matamu kama haya. Kwa hivyo nikasema basi kama vijana watajikutanisha kikundi kwa vikundi, wakipenda kwa vikundi wakalima vitu kama hivi, watapata mapesa kuliko karani yoyote katika Tanzania.
Namalizia makala hii ya Shambani kwa leo kwa usemi huu: jifunze kuona dhahabu hata kama ipo katika matope. Usiwe na jicho dhaifu la kuviona vitu ghali na adhimu mpaka visafishwe ndio upipe thamani.